Yo wanangu wa JR TV, this is Chuga Mike and City. Mimi ni Mjuja Alemo Kilma Kiaro Boy. Niko na vijana wangu wa nguvu, wadudu wa A Town. Wadudu ni gani? Ni Ojicho.
Fululu mjomba wangu, fulu.
Au sio? Ni vipi bablai?
Ni fulu mjomba wangu.
Wewe uwanjani unacheza namba ngapi? Maana nikiona hapo kama umechora namba 9, ukute ni Mayele wewe.
Hamna maedi hapa yenyewe wala sijui chama. Sina namba wote tunavuruga.
Au sio? Wewe hapa Bongo unashabikia timu gani? Simba au Yanga?
Mimi nashabikia wadudu, sinaga timu.
Haunaga timu. Mzee baba uchezaji mpira?
Hivyo tu, hivyo tu babako, hiyo ndio kauli inayotakiwa.
Yaani ni wadudu.
Hivyo tu. Ndio kitu tunachoshabikia hapa hivi.
Wadudu. Au sio?
Hivyo tu.
Wadudu Arusha tuna mkuu wa mkoa mpya anaitwa Paul Makonda. Amesema chaguo lake la kwanza ni kuhakikisha Arusha wadudu wanapotea.
Sikiliza. Akitaka kwanza kutupoteza kwanza. Umesikia brother Makonda? Ukitaka kwanza kutupoteza, ujue kwanza umejipanga. Yaani umejipanga, ni kwanza umejikamilisha. Ukitaka kutupoteza, kama vipi tufungulie mabiashara, maana ndio kazi yetu. Tukale wapi tukaibe? Vipi alu?
Kwa hiyo watu wafungulie mabiashara.
Hivyo tu. Akitufungulia mabiashara nao ni hakika. Wewe uje kusema sio wadudu sio wapotee. Wapotee na wadudu wale malio analeta leta mamkono mamko mambo na wizi wizi.
Wizi.
Lakini sio wadudu kama hivi malio tunajitafutia maokoto yetu.
Kumbe mwanangu nyewe wadudu nyewe sio wezi.
Sasa kama mjomba wangu kama hivi kwenye moja na mbili sisi tunakusanya 100 100 50 50, kama wewe wenyewe umeshatubariki maokoto yetu.
Maboy.
Hapo tumeenda kuiba wapi? Nataka tufanye nini wewe Makonda? Umesikia brother? Sisi tunakuheshimu, sisi ni wadudu wa Chuga. Sisi tunakuheshimu. Hii ni sanaa kama sanaa nyingine. Yaani ukitaka kumaliza hii swala tu kwamba ufukuze wadudu wote kwamba juu teo juu wadudu gani kwamba yenyewe wapotee. Kama vipi yenyewe umejipanga kaka, kama vipi yenyewe unatakiwa ufukuze wasanii wote waache kufanya hizo sanaa wanazofanya hivi Tanzania. Maana ni sanaa ambayo tunaelimisha ni gani? Chuga, na Chuga ndo nazidi kujulikana kupitia sisi hapa hivi wadudu. Sio kwamba labda wadudu labda ni wadudu labda malio analeta leta mikono mikono. Wadudu maana tumejitungia wadudu. Sisi tuko tofauti na wanadamu wengine.
Au sio?
Hivyo tu.
Mzee baba, ni gani harifu?
Yeah.
Ni Ojicho, ni huu hapo.
Ni uhakika ojicho.
Idi unakula nini baba?
Na hili tunakula kitu tena likasi tunakula tu.
Ngamia, nguruwe,
Acha basi wewe nguruwe za tulai.
kondoo,
Hapo uhakika.
vyuku.
Hata farasi ataliwa.
Ulifunga Ramadhani babla?
Acha basi na staili gani?
Au kufunga huwezi funga? Mdudu. Mzee baba, Ramadhani inaenda kuisha.
Ora.
Idi ile pale. Waambie wadada wote wa mjini wa town.
Kitu kialikwa tuna
Swala dada wote kuba babake kwanza hiyo siku hiyo kwanza ni kuandaa matumbo tu. Maana si hapa Chuga kila mahali sisi tuna mwaliko. Kuba babake yani siku hamna kunywa chai wala nini.
Kwa
Kwa babake ni kuanzia asubuhi ni manyamansi, mkaliwansi, mkaliwa.
Ni manyama. Vitu vikali.
Vitu vikalinsi.
Idi ile pale. Hivi kuna haja ya nguo za sikukuu siku za Idi?
Nini?
Nguo ya sikukuu kwa mdudu.
Siku 10 ni mtoto. Mimi ni mtoto. Hapa nyewe nimeshadamshi nimependeza zangu wenyewe kwa mstari nyo like this nyo.
Kiatu hiyo hapo.
Kiatu hapa hivi. Hapa ni nunue kiatu gani tena? Sikiliza mjomba wangu, wapenzi watazamaji. Sisi wadudu kama hivi tumeshadamshi. Hapa sikukuu ni kuandaa likanzu tu. Alafu kingine wapenzi watazamaji. Yaani hapa hivi, sisi tukitembea hivi tunaonekana ni wa maana kuliko hata yule mali amegaramika madola yake yaliyo juu mpaka chini.
Alafu hamna kitu chochote.
Alafu kingine sisi hatuvai kupendeza, sisi tunavaa kuonekana na jamii.
Mbai kupendeza. Kuvaa kupendeza ni kupi kwa babla?
pendeza.
Unapendezaje?
Mwanaume hataki kuvaa kupendeza.
Anatakiwa avae.
Itakao kuja tu style hiyo kichwani ndio hiyo unatoka nayo.
Ukiamua uvae socks kichwani.
Sio socks unavaa mpaka yani kibukta yenyewe ni hakika.
Ili mradi umevaa.
Basi umeona tushapendeza hapa kuna nini tena?
Hivi mtu anabisha kwamba anasema kwamba kiatu ya mdudu ni kiatu sio cha bei ghali.
Baba yangu wenyewe.
Mpaka kinakamilika, kinakuwa kinapigwa rangi kama hivyo, kinatengenezwa kwa fundi, ni kama
Ora. Kwanza mimi nimwambie brother yangu Makonda.
wadudu watu wache.
Yaani wadudu, umesikia? Wadudu watu waache tu. Maana mimi juu mpaka chini hapa hivi nimevaa hela ya range.
Uba
Hela ya range ile ya nani Harmonize aliyomzawadia demu wake.
Kajala yule.
Kajala. Kwa hiyo sana ndipo Makonda akija kwamba kutufukuza wadudu.
Ni kelele.
Tumeshaekeza. Akishanifukuza ili hapo mimi nitaenda zangu kuliuza atachukua EST.
Aga.
Maana mimi nikipitaga misele yangu pale Shiva hivi ni gani yenyewe? Hata kwenye baa fulani hivi yenyewe like this inyo. Hii hapa tunavua tunapaki ni kama vile ndinga tumepaki ni swi hawa hapa hivi.
Kwa pembeni na ulinzi mkali.
Sasa kwa mnato kwa mlinzi kwanza walinzi hapa nitakia kama saa yani mabodyguard kama 30 hivi wanalinda manigani yetu mandinga yetu.
Hivi sio viatu jomba.
Hivi namba ngapi?
Hii sio namba, ni kilomita.
Kilomita.
Usiulize namba.
Kiatu ina kilomita. Kumbe mwanangu unapitaga hadi Shifa sasa.
Mara moja moja. Si rodi ya Tanzania ile.
Unapitaga kama njia tu.
Kama njia zingine au umemaanisha ni kwamba naenda pale achana huduma.
Huduma.
Mimi nyewe naona mamangu ana mamloganzila, ana machunusi hapo nyuma, ananitosheleza.
Kuba? Kuba?
Sasa kwa nini kadange dange pale Shivaji?
Una
Sema kingine sasa pale vile. Mimi sasa nikaenda kudanga pale kwa nini? Wale ni kama wazazi wangu. Hivyo tu.
Kwa mama zote za Shivers pale kama wazazi wako wale.
So
Oa, watoto wa 2000 wanasema wa moto sana mtaani, watoto wa 2000 wanavunja sana ndoa za watu. Eti vipi? Una demo 2000 wewe?
So 2000 mimi ni wa kukumbili.
Wewe mwenyewe wa 2000.
Mimi ni wa kukubea.
Ni ganzi.
Ni mbaya tu.
Kwa hiyo wewe uchagui pisi. Pisi yoyote itakayokuelewa twende.
So siakui pisi mimi kwa kwani nani ase nani ule anaitwa sijui Bobi sijui nani ule.
sijui nani
Si hatunaga hizo
Nani?
nani
style kwanza yenyewe mama si hatusobokeage.
wanatushi.
Amshobokei mama.
Zenyewe zinatusobokea.
Sasa kama hivi kwenye moja na mbili tukipiga tu swi tuko tu na mandinga. Mama anajua bisa machalio na madofola. Hata kama mfukoni tunalibuku. Ndio. Ni swi mama hizi hapa hivi. Sikiliza.
Kelele mingi.
Kwanza mimi kwenye maisha sijawahi kumuomba mwanamke namba. Mimi namwanzishia tu 0 0. Yeye anajua huko pa kuendeleza, anaanza na anaendeleza 07 au 06.
Au yeye kuombaga namba kwa mwanamke kumbe maboi.
Haijaitokea.
Yaani na wala haitokaa itokee.
Na haitatokea.
Mshayachika. Kati yenu kuna ana ex hata mmoja.
So ex mimi yenyewe mapenzi siyajua hata akoje.
Oa baba nasikia nyinyi mnamtaka Fido Vato awe mbunge wa Arusha. Kwa nini sio Chaba? Kwa nini sio Jomakini? Kwa nini Fido?
Umesikia? Achana kina Jomakini. Nakwambia hivi kina Jomakini kwa nini? Kwanza unakuja kugusa storia. Achana kwanza na hizo story.
Weusi.
Achana na weusi. Kuna huyo brother Fido. Huyo weusi sijui kina weusi sijui kina nani sijui kina Chaba sijui kina nani. Wangekuwa anachangia harakati ya wadudu, sisi tungeishi nao.
Mngewa support. Kumbe wamewakataa.
Tungewa support.
Na nyinyi mmewakataa.
Wameshatukataa muda tu mbona. Na sisi tumewakataa. Ndio maana tunamwekeza brother yetu ni gani yenyewe.
Au sio?
Achana na weusi jomba, kuna hao wadudu. Hao weusi wenyewe kama vipi wapite pale Kilosa pale watoe gwara kama watakubali.
Kuna watu mtaani wanapita wanauza dawa za wadudu. Nawaambia wale wanaopitaga road wale dawa za wadudu wadudu wadudu.
Sisi sio wadudu hadi sio wa kupiga dawa za ndani. Sisi ni wadudu watu wa staarabu ambao tuko kwenye logo yetu. Mambo ya kisanii.
Hivyo tu.
Sio wadudu kufikiria wale wadudu sio wa kupulizia dawa na kufa. Si hatuko hivyo.
Watu wanasema hivi wadudu, hivi nyie mnaimba, mnaigiza, mna rapu, sana yenu ni ipi? Kuigiza watu wanataka kuwajua wawape madili sasa mnafanya nini?
Si tunafanya kila kitu itakayokuja mbele yetu hatuache.
Yaani kuimba mnaimba
Kila kitu tunatembea nayo.
au sio?
Hata zege yenyewe tunapiga, hata mago tunasukuma.
Hivyo tu, wewe tupe kazi.
Hadi zege.
Hapo kingine tupe kwenye makazi, kwenye mambo na kudansi, kwenye
Hakika hatuachage kitu.
Kudance.
mamisiba sijui style ni gani, mambo na kudansi, achana na kulia, kuna hiyo kurukaga maparinyo, mambo na mni gani, matangazo ya vifo, si ndo kazi yetu kucheza.
Vilio vile. Matangazo ya vifo mnacheza vizuri.
Paka taarifa habari, paka maigizo, paka mawimbi ya maji si tunacheza.
Je, hiyo taarabu?
Hiyo taarabu hairuhusiwi wala haipo chuo.
Kucheza taarabu sio mziki rasmi Chuga.
Wewe ni wapi kwanza, umetokea wapi na hiyo mastaili na unakuja kuleta staili kama za weusi? Mimi hiyo sikiliza, umesikia nyewe kina weusi, juu mwalimu najiita weusi, juu kina nani nani, juu kina nani nani.
Nani?
Umesikia jamani?
Hii ni Chuga.
Mimi kama vipi nyinyi ni chuga, afu mimi simwazi mtu kwenye maisha. Hata kama mkinitamani mimi ni mdogo wenu. Na ukihitaji mbaya nyewe ni mbaya tu, nipo majengo.
Kama majengo, kumbe wanaishi majengo. Majengo sehemu gani bablai?
Ndio hiyo. Majengo ya chini.
Majengo ya chini.
Anakuambia majengo ya chini ululu ndio tulipo.
Nakubali. Oa, watu wanasemaje Arusha kwamba mademu wa Arusha wapo complicated sana, wanaume wa Arusha wanajikuta wana hela sana alafu hawana hela, wanavimbia kuvaa tu, mnavaa tu ila hela hamna, wanaume wa Arusha mfukoni.
So kwamba ila hatuna hiyo mambo si hatufagiliage kwanza yenyewe isitoshe. Mambo za mama si hatufagiliage, sio watoto wa Dar es Salaam. Si tukogo bize na mambo yetu kutafuta hiyo jala.
Tuwaachie watoto wa Dar es Salaam. Hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu.
Ipo tu.
Tukiwa tunalia msale tu hapo hivyo ni la kwetu, libuku la kwetu. Sijui uje kusema tufagilie mama. Unakutana na hizo mama yenyewe sijui ndo Dar es Salaam yenyewe. Mama anakuomba 10,000 na dala form mfukoni una 10. Kuna kitu gani kinachoendelea hapo hivi?
Anakuomba shilingi ngapi?
Anakuomba 10,000 na dala mbona 15,000 afu mfukoni una 10. Sasa kuachana hapo na kuvunja ndoa.
Alafu kibaya anakuambia eti ni hela ya kucha.
Ndio kwa maana hatutaki hiyo mama. Hivyo baba. Kwanza mimi kwenye maisha yangu sasa sijawahi kufikiria kwanza kuvuta mama mali na rasta.
Achana hizo pisi zenye marasta baba yake. Ni msala.
Kwa nini?
Baba, hebu mpe nige akwambie kwa nini.
Eti pisi zenye rasta zina msala gani?
Mwambia kuelekeze, mimi sijakwambia picha zenye rasta.
Pisi ambazo zinasuka hizi.
Zina gharama. Ndio kama hivyo nakuta mimi na 10,000 na dala mfukoni.
Gharama.
Afu anakuambia kusuka 60,000. Sasa kuna kitu gani kinachoendelea? Tuachane na hiyo mada, tuendelee na mada nyingine.
Ukiambiwa uchague sehemu pendwa Arusha kuliko zote, unataja sehemu gani? Mitaa.
Acha mitaa, kila mahali ni pazuri.
Ungalini, Morombo.
Kote kila mahali ni pazuri. Baba yako kule sasa ndio sehemu ya mastarehe yenyewe baba yako yenyewe ni balaa.
Huduma za Morombo, nyama.
Baba yako yenyewe manyamansi like if you see nyode, miganglode, mame, tuda. Hata
Wadudu simesema mnaimba. Simesema mnaweza kufanya muziki.
mziki.
Mchaneni hapa. Fanyeni freestyle.
Wewe tuite studio kwa unataka kujua tunaimba au ni vipi?
Hivyo tu. So hapa hivi kila mtu aone. Kwa kama unataka kujua kwamba tunaimba, pita hapo la studioni.
Hakika.
Studio mnafanya vyovyote mnavyoweza.
Hivyo tu.
Chochote cha mwisho, chochote mnachotaka kusema kwa mashabiki wa wadudu, kwa wale ambao wanawawekea roho za korosho wadudu.
Wale mali wanatuletea roho za korosho wadudu wenyewe kwamba wenyewe chuki yenyewe kwamba ni mbaya. Unajua katuletea madaraka yako unapotaka juu.
Kama
Hiyo ni kwa ajili ya mabisho wote hapa hivi Tanzania. Wanaotaka kutuletea utofauti chuki. Wewe ukitaka kutusupport tusupport. Kuliko kasupport wale ni gani? Sikiliza jamani. Kuna ndugu zangu kwenye moja na mbili hivi pale Shifa zenye wanakula bata kinoma. Afu ndo mmoja wapo anaosema wadudu tunavuta shada. Afu kwenye maisha yao hawajawahi kuchangia harakati yoyote. Aise jomba, jiangalie kama makini jomba. Hivyo tu.
Wasidisi wa wadudu.
Hivyo tu. Ukitaka kudisi wadudu tufungulie za mabiashara manyenyenyenye huko tuache kuvaa hivi.
Kumbe hadi genge unaweza kuuza
Mimi kila kitu mimi nauza jomba.
Amesahau nini?
Ameshasahau.
Si tumekwambia si kitu yote si tunapiga kazi yote tunafanya.
biashara yote, au sio?
Hata kukuteka yenyewe si tukipewa kazi ya kukuteka tunapiga kazi.
Bwana, mnateka
Tunakuteka tu mbio mbio yenyewe kiroho mbaya.
kwenye gari au mnatekaje tekaje? Mnatekaje tekaje?
Hata hapa hapa live tunakuteka.
Bwana, nataka kutekwa. Oa au sio? Nakubali sana. Oa wanangu, this is JR TV, nipo na wanangu wa A Town wanaitwa wadudu. Hiki kiatu unaambiwa sio size, ni kilomita. Hatupimi size ya kiatu, tunapima kilomita. Kiatu inatembea kilomita ngapi? Huyu ndo mdudu, au sio? Bwana, shout out to everybody kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, YouTube, andika JR Online TV.
Mbona kwa
Mimi naitwa Mjuja Alemo, behind the camera my boy. Ayo, oa wadudu we. Si hawa hapo. Kwanza safari ya wapi sasa hivi?
kila mahali.
Kila mahali mnapita.
Tunaenda mochwari kwanza sasa hivi.
Hivyo tu.
Mnaenda mochwari.
Naenda kutoa manandi mashu.
Mashow mochwari. Maiti nao wanaangaliaga show.
Sisi kila mahali tunakubalika.
Kuna
Mnaweza kuosha mtu mwenyewe aliyekufa.
Hadi makaburini sisi tunakubalika.
Mnafanya usafi makaburi.
Hakika kubwa.
Au sio? Imeisha hiyo.